Inakuwa fresh sana. Lakini Country Boy ametokea maisha fulani vya mtaa sana, yani mtaani sana kule kwenye zile penetration za huku na huku, yani mtoto fulani hivi wa mtaa alafu kapenya, amekaa kwenye ramani ya muziki wa Bongo sasa hivi watu wanajua kitu ambacho anakifanya. Country Boy anawezekana akawa na kitu pia kwa kijana yote ambaye ana struggle mtaani, ana hamu ya kuingia pia naye kwenye mainstream ili kusudi aweze kutoboa awe mwanamuziki mkubwa. Country Wizzy,
Unajua ugumu wa kutokea maisha mtaani. Kwanza mtaani kuna vitu vingi sana unajua. Alafu mtaani ndo sehemu pekee ambayo especially kuna vijana wengi sana. Sasa hivi kila kijana unakuta labda dereva bodaboda, mwingine anataka kuimba, mwingine anataka kufanya nini. Kwa hiyo mziki umekuwa unatoa taswira kwa watu wengi sana kutaka kujiajiri kwa namna moja au nyingine, especially vijana. Kwa hiyo kuna ugumu sana kwa sababu unajua ukiwa mtaani ni maisha tofauti na maisha ya mziki. Mziki upo katika pande nyingine kabisa, nikimaanisha haupo tu mtaani, kuna medias, inabidi ufahamiane na watu, lazima utengeneze connection, lazima kuwe kuna connection vile vile, umeelewa? Na connection inakujaje? Kwa ajili ya kujichanganya na discipline pia, na ili utoke usitegemee tu kwa sababu unajua Country Boy anaweza nikafanya naye collab akanitoa. Siku zote usiamini kwanza, kama unataka kutoka ukaamini katika collab, labda ukimshirikisha mtu fulani unahisi atakuboost. Hiyo ni ngumu sana kwa sababu you never know, unaelewa eh? Amini kwanza katika kazi yako, jitoe kama kweli unataka kufanya muziki. Mimi naamini kila mtu anachonielewa, kwa sababu mimi pia nimetokea mtaani, lakini kwa sababu ya kipaji changu na uwezo wangu na nguvu ambazo niliziwekeza katika kufightia kile ninachokihitaji, ndio maana nikaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuwa na discipline, kujitambua, kutambua hii kazi yako ni kazi gani. Kama unataka kufanya muziki, basi dedicate muda wako katika muziki, tengeneza connection inayohusiana na huo muziki unaotaka kufanya, kwa sababu muziki pia unahitaji connection kubwa sana baina ya wewe na watangazaji na watu medias na watu wa bloggers na mashabiki na everybody. Kwa hiyo hivyo
big up sana kwako Country Boy kwa kazi nzuri. Unajua mara nyingi huwa wanahisi kama vijana hatuwezi kupenya, tunapenya, lakini kuna kitu ambacho watu waga hawawezi waga hawakifikiri sana. Wao wanahisi kama sisi vijana hatuwezi sometimes tukawa tuna discuss ile mishe za kikubwa na nini, unajua mambo ya kifamilia. Country Boy ni mdogo, Billnass pia ni mdogo, unajua kina washikaji pia wasanii wengi kina Kila pia ni wadogo, lakini sometimes inabidi tunakaa tuna discuss mambo fulani ya kikubwa. Hivi Country Boy, sawa, wewe unafikiri kipi ambacho kinapelekeaga mpaka wazazi wa pande mbili, baba na mama, wasiishi kwa pamoja mpaka uzeeni? Kipi ambacho kinapelekea mpaka familia nyingi zinaachana?
mimi sijajua sana sana matatizo yanakuwa ni nini, kwa sababu sijai ku experience kwa kitu, kwa sababu familia yangu imekuwa baba yangu na mama yangu wameishi kwa pamoja mpaka baba yangu anafariki, lakini pengine labda inaweza kuwa kuna matatizo ambayo yanatokea kwa design nyingi, kubadilika badilika pia na familia. Unajua mnapokuwa na familia mna watoto labda wanne watano let's say, alafu mkaja mkatengana, mnawapa ugumu watoto. Maana kwanza ni kujitambua. Kuoa sio kuoa tu kwa sababu eti unataka kuoa, una mahela labda ukahisi kuoa ni pesa au kuoa ni nyumba. Hapana, kuoa ni kucommit na kuamini kile ambacho unataka kujifanya, kwa sababu kuoa ni jambo kubwa sana la heshima kama kijana, kama mzee, kama mtu ambaye amefikia ule umri. Nadhani hata ukiwa na miaka kuanzia 25, 26, 27 unaweza ukaoa, lakini kama ukiwa umejicommit. Zamani ulikuwa mtu unaweza kukuta amestick na mwanamke wake miaka 4, kijana tu mdogo. Mimi nisha kukaa na msichana kwa miaka 4, lakini sasa hivi unakuta mtu mwingine hawezi. Unaelewa bwana? Mtu mwingine sasa hivi anaona mwaka mmoja hapa anakapita mtoto mwingine pale, nimekutana na mtoto Facebook, nimekutana na mtoto Instagram. Unaelewa bwana? Yaani inakuwa inaleta sana ugumu katika dunia yetu sasa hivi kuoa. Kwa hiyo kuoa sio muda, sio umri, ni kucommit. Kama kweli umeamua kuoa, basi fumba macho, amini kwamba wale wote ambao wanavyo basi huyu kina anacho kile kile.